Tumsifu Yesu Kristo. Karibu Biblia Times, na leo ningependa nikufundishe kitu cha msingi sana sana ambacho kimefanya watu wengi wakaingia kwenye mitego bila wao kujua. Hivi unajua kwamba sio kila nyama, sio kila sherehe unayohudhuria, sio kila nyama ambayo wanagawa sehemu fulani bule kabisa ni nyama ya kula. Naomba tusome Hesabu 25:2 inasema, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. In short ni kwamba hawa watu ambao ni Waisraeli walivyoitwa hawakuambiwa kwamba tunaenda sadakani, waliambiwa kuna chakula. Sijui tunaelewana mpaka hapo? Lakini hawakujua kama kitendo chakula kile chakula, because kile chakula kilikuwa ni sadaka, moja kwa moja walikuwa wanajifungamanisha na miungu, na ile ilikuwa ni ibada. So walikuwa wanaenda kushiriki ibada ya miungu. Sasa kwenye nchi yetu kama Tanzania hapa kuna shida hii. Kuna watu ambao wao wakisikia tu, unajua leo wanagawa nyama wapi huko, unaenda na bakuli lako, unakatia, unachukua, unaenda unapika nyumbani. Hujui ile nyama imetoka wapi. Kuna watu ambao wanachofanya, wanachukua ng'ombe labda hata 20, wanaenda kwenye madhabahu zao, wanachinja, ile damu inaenda kwenye ile madhabahu. Alafu ile nyama wanakuja wanakatakata, wanagawa kwa watu. Kwa hiyo unavyoshiriki kwenye kile chakula, moja kwa moja na wewe unakuwa umehusika kwenye ile ibada. Ndio maana huwezi ukala chakula bila kuomba. Chochote kile unachokula lazima uombe. Watu wengi wamejikuta wakifungwa kwa sababu walikula vyakula vya aina hiyo. Kuna watu ambao walisikia kuna sherehe. Kwa mfano ukisikia sherehe ya mpagani, watu wana mamila na desturi yao. We unaenda tu unafika pale unakuta chakula na wewe unaingia unakula, au unapita tu ukaona kama vile ukakaribishwa na unaingia kula. Moja ya kitu ambacho wanapitia Wachaga wengi wamefungwa kwa sababu ya hii kitu. Wachaga wanachofikiria wanavyoendaga mwezi wa 12 wanavyochinja mbuzi au kitu chochote kwenye zile madhabahu, wao wanafikiri ni mila na desturi. Hakuna mila na desturi Afrika ambayo ni takatifu. Nataka niwaambie hivyo sasa. Because ukirudi nyuma utakutana na wazee wetu waliabudu miungu. Zile ndo mila ambazo tumezikopi. Maanake bado na sisi tunaendelea kuabudu miungu bila kujua. So unakuta wanafurahia, wanachinja, wanafanya nini, lakini zile ndio maana utasikia kwenye huduma mara nyingi ukikutana na especially wapi huku kuna watu wa wapi hawa? Kuna Wachaga wa wapi? Kuna Wachaga fulani hivi wana hasira sana. Ile mizimu inasema mizimu, sisi mizimu tuna hasira sana, sisi sio wa kawaida. Nataka nikwambie hivi, kila mkoa ambao unaona kuna tabia fulani, labda huo mkoa wana hasira, huo mkoa pesa ni kipaumbele sana, huo mkoa wanajisifu. Nataka nikwambie kuna roho ambayo ilitawala kwenye huo mji. Sio tumeelewa? Kuna mkuu wa anga ambaye alitawala miezi hiyo, na yule ndo aliyemwabudu, alisimama kumwakilisha shetani. Kwa sababu alimwabudu, alijikuta wana tabia kama za huyo. So kama roho limekaa kwenye anga lile lina pride. Kwa hiyo utakuta mkoa mzima wana hiyo tabia. Kama ni la hasira itakuwa hivyo. Ndio maana hata wewe mtumishi wa Mungu unavyoanza kuwa karibu na Mungu, unaanza kuwa na tabia kama za Mungu. Why? Because Roho Mtakatifu anaanza kukutawala ndani yako. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa lazima uwe makini sana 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 unapokula chakula ambacho hujui kimetoka wapi. Unaweza kuwa unajifungamanisha kwenye ibada ya miungu na ukajikuta unampa uhalali adui kwenye maisha yako, ukapokea mapigo, ukaingia kwenye shida ambazo sio za lazima. Watu wengi ambao wanapitia shida kwenye familia, ukirudi nyuma sana utakuta waliabudu miungu wazazi wao, na wao waliabudu bila kujua. Na adui hana huo muda, ujue usijue, yeye hajali. As long as umemwabudu una uhalali kwake na yeye anaweza kukufanya chochote. Mungu awabariki sana.